Msimu huu kila mwana Simba ana kilio chake. Wengi wanafikiria sana usajili.
Mwakani tusizembee, inatakiwa tusajili vyuma.
Vipi nikikwambia suluhisho la Simba sio usajili? Hutoniona chizi? Kitaalamu kabisa, tatizo la Simba halipo kwenye usajili. Leo nakuvujishia hii siri, siri ambayo Simba wakiielewa basi msimu ujao kuna neema kubwa kuanzia kwenye ligi hadi kimataifa. Lakini wasipoielewa basi kuna misimu mitatu mbele ya maumivu, vilio na mateso makali. Je, ni siri gani hiyo nje na usajili? Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Unaweza kutufuata kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Nakumbuka mwaka juzi wakati nafuga samaki kwa njia ya tenki. Siku moja nikaja kugundua samaki wangu wanakufa kwa kasi sana. Nilichanganyikiwa kidogo na nikahisi kabisa huenda nikawapoteza samaki wote na mradi ukafa. Haraka haraka ikabidi nimtafute mtaalamu wa ufugaji wa samaki. Kichwani nilidhani kuna dawa ya kuwatibu samaki hao kama sindano au vidonge.
Kumbe ni ushamba tu.
Baada ya kumwelezea kesi yangu, mtaalamu yule alinishangaza sana. Aliniambia natakiwa kutibu maji na wala sio samaki.
Umeona sasa?
Ili samaki waendelee kuishi, kukua na kuzaliana, wanatakiwa kuishi kwenye mazingira salama kwao. Hapo nikajifunza juu ya nguvu ya mazingira. The same kwa Simba. Tiba ya kwanza ya Simba sio usajili, ni mazingira. Mazingira yakiwa safi na salama, matokeo mazuri lazima yaje. Mazingira mazuri yataifanya Simba kufikia ndoto yao kubwa ya kubeba ubingwa wa Afrika ambayo kila siku wanaiota. Swali la msingi hapa ni je, mazingira kwenye football huhusisha vitu gani? Hapa nina vitu vikuu vinne ambavyo vikirekebishwa, narudia tena,
Vikirekebishwa,
makali ya Simba yatarudi pale pale, na msimu huo hawa akina Wydad wajipange kweli kweli. Kiufupi, focus ya Simba kwa sasa inatakiwa kuwa kwenye mambo haya manne. Je, ni mambo gani hayo?
1. Uongozi.
Ni ngumu sana kujikosoa, ni ngumu sana kuruhusu mabadiliko kwa moyo mweupe. Lakini ukweli ni kwamba Simba ina changamoto kubwa kwenye management, na hapo ndipo jina la Mohamed Dewji linaweza kutamkika kirahisi.
Okay, relax kidogo. Nitakwambia kwa nini.
Unamkumbuka mwanamama Barbara Gonzalez? Alifanya yale aliyoyamudu kuyafanya, lakini mwisho wa siku Anguko la Simba lilianzia pale Mo Dewji alivyojitoa kwenye uwenyekiti na nafasi yake kumwachia Try Again.
failed.
Huo ndio wakati ambao Barbara naye alitaka timu ijiendeshe, yaani iwe na uwezo wa kulipa mishahara na kila kitu kwa kutumia fedha zake yenyewe. Katika kupambania hilo, alihitajika kuziba mianya yote ya upotevu wa fedha, lakini pia alibana matumizi. Matokeo ya haya yote ni kukosa ushirikiano kwa baadhi ya watu wake muhimu. Game plan yake ikafeli
na yeye akajiuzuru.
Kwa upande wa Mohamed Dewji nako kuna vioja kibao. Huyu jamaa anaitwa mwekezaji, lakini kiuhalisia sio mwekezaji, ni mfadhili. Mwekezaji ni yule aliye karibu na timu, anashughulikia kila kinachoendelea tena kwa weledi mkubwa ili apate faida. Lakini mfadhili ni yule anayetoa pesa kisha hajui fedha hiyo inatumikaje, haimuhusu. Mfadhili hana nguvu ya kulalamika kama anapata hasara.
Ufadhili hauna malipo.
Mwekezaji halalamiki sana, akiona anapowekeza hapamlipi hupaacha, na ukiona hapaachi basi kuna faida anaipata.
Kwamba Mo Dewji kawapa Simba bilioni 1.5 additional kwa ajili ya usajili. Haijawahi kutokea scenario yoyote ya mchezaji kusajiliwa labda kwa milioni 100 ukaambiwa 200, au kusajiliwa kwa labda milioni 10, milioni 20 umeambiwa kumbe ni milioni 5.
Kwanza uko sahihi. Kila mtu ana fani yake. Mimi ni mfanyabiashara. Mimi mtu ambaye nimebobea kwenye finance, kwenye fedha. Mimi ni mtu ambaye najua kuwekeza kwenye biashara tofauti tofauti na kuzalisha pesa. Ndio kazi yangu.
Mimi.
Uongozi wa Simba una mambo mengi ambayo yanatakiwa kurekebishwa, lakini pia umoja kati yao unatakiwa kuwa kwa kiasi kikubwa. Zile stori za mara mwenyekiti kaingia kimagumashi, mara hela za usajili zimechotwa, mara oh hivi, mara vile, zote ni dalili za timu kutonia mamoja. Ni muda wa Mo kuchagua kuwa mwekezaji au mfadhili. Ukitaka kuwekeza, wekeza. Ukiona huwezi, basi toa nafasi kwa wengine kuwekeza. Ukitaka kufadhili, fadhili, lakini lazima ukubali kuungana na wengine wenye mapenzi na klabu kufadhili. Wote kwa pamoja ndio mafanikio ya Simba. Viongozi wa Simba ni kama watumwa tu. Siku akitoka kwenye huu utumwa ndio siku kombe la Afrika litatua Msimbazi.
2. Kukamilika kwa vitengo.
Hivi unajua kuwa unaweza kuwa na kikosi bora sana lakini kisikupe matokeo? Yes, kama timu haijakamilika kivitengo basi mafanikio makubwa kwako yatakuwa ni ndoto. Msimu uliopita na msimu huu Simba imepita kwa kipindi kirefu bila kocha wa viungo.
Imagine timu ilikuwaje?
Kuna kipindi Simba ilikuwa haina kocha wa magolikipa.
Imagine Manula ubora angeupata wapi?
Hadi sasa nashindwa kuelewa yule Mzimbabwe tactical analyst ameenda wapi?
Chikwemeka.
Simba haina kitengo cha scout na ndiyo maana usajili wao wanaofanya kwa kutazama video za YouTube au mchezaji wamemuona kwenye mechi moja dhidi yao au Yanga au Azam. Simba ya sasa ina watu wazuri wa kutengeneza patano, negotiations, na wala sio watambuzi wa wachezaji wazuri. Huyo Magoli hana elimu yoyote ya scout. Mara nyingi huingizwa mkenge na mawakala, na ndiyo maana leo Simba ina Ismail Sawadogo. Nikukumbushe tu kuwa msimu wa mwaka 2021-22 Simba ilisajili wachezaji 11, 6 walishindwa kabisa kuperform. Mchezaji kama Jeremia Juma, Jimson Mwanuke, Israel Mwenda, Yusuf Mhilu, Abdulswamad Kasim na hata Peter Banda wote walifeli. Msimu wa 2020-21 walisajili wachezaji 10, 6 walifeli. Mchezaji kama Perfect Chikwende, Chazi Lamfia, Junior Lukosa, David Kameta wote hawakuwa na impact kwa klabu. Msimu huu tayari Simba ina mizigo kibao tu, akiwemo Mohamed Ouattara. Kukosekana kwa kitengo hiki ndio matokeo ya sajili hizi, lakini pia kukosekana kwa mazingira mazuri ndio matokeo ya kukosekana kwa mwendelezo mzuri kwa baadhi ya wachezaji kama Pape Sakho, Kibu Dennis Prosper, Joash Onyango, Saido Ntibazonkiza, Aishi Manula na hata John Rafael Bocco. Simba haina kitengo imara cha matibabu, ndio maana wachezaji majeruhi hukaa muda mrefu nje na kufinya upana wa kikosi. Simba haina idara ya soka kwa vijana, idara inayosimamia akademi na timu zote za chini, na ndiyo maana idadi ya wanaopandishwa kutoka Simba Reserves ni zero kwa misimu minne sasa. Maana yake kila mwaka timu hutumia fedha nyingi kusajili wachezaji zaidi ya 10.
3. Falsafa.
Ukisikia uti wa mgongo wa timu yoyote ile duniani ni falsafa. Falsafa ndio utamaduni mama wa klabu, ndio msingi wa kila kitu linapokuja suala la dakika 90 na nje ya hapo. Hivi unajua timu kuandaa msimu ni projekti? Projekti inahitaji watendakazi. Kwenye timu watendakazi muhimu zaidi ni wachezaji. Hawa ni wa kudumu na ndio maana wanakuwepo kutoka dirisha moja la usajili hadi lingine. Kocha anaweza kutimuliwa muda wowote, lakini sio mchezaji.
Kiufupi, mchezaji ni permanent force, huku kocha ni temporary force.
Timu yenye falsafa inayoeleweka husajili watendakazi wanaoendana na falsafa yake. Huleta kocha anayefundisha falsafa ya timu na wala sio falsafa yake. Hii husaidia hata ikitokea katimuliwa katikati ya msimu, bado wachezaji wanabaki kwenye falsafa mama na timu haitatikisika. Simba hadi sasa ni majibu kuwa hawajui falsafa yao, na kama wanaijua basi hawaiishi, wanahamahama. Wote tunajua kuwa Simba asili yake ni kumiliki mpira. Aina hiyo ya falsafa ilifuatwa na Patrick Aussems, Sven van der Broek na Didier Gomes da Rosa kwa mafanikio makubwa, na hicho ndicho kipindi ambacho Simba ilikuwa stable sana. Yaani hata ikutane na Al Ahly bado iliposesi zaidi na ikawa tishio. Lakini ndio kipindi ambacho timu ilitumia muda mchache kuelewana na kucheza kitimu zaidi. Simba ikamleta Pablo Franco Martins huku akitambulisha falsafa yake ya Gegenpressing. Simba ikawa haitawali tena mpira, Isipokuwa ikawa inashambulia kwa kuvizia, ikawa inakaba sana na matumizi makubwa ya nguvu. Huu ndio msimu ambao wachezaji wengi walionekana kutofiti kabisa, hata Chama hakuwa chochote. Lali Bwali akamuchacha akawa mtu wa sabu tu. Kibu Denis ndio alikuwa Messi wa Simba. Hakukuwa na matokeo chanya zaidi ya kuambulia kombe la Mapinduzi, no taji la ligi, no Azam Sports Federation Cup. Pablo akatimuliwa, akaja Zoran Mark naye akawa haeleweki, akaja Mgunda, boli litembee. Kitaalamu ni sawa na tiktaka, na huyu alirudi kwenye falsafa mama. Mwisho akaja Roberto Robertinho akaibadili tena Simba kama Pablo. Kwa staili hii hakutokuwa na bondi ya wachezaji kwa misimu japo mitatu mfululizo, kwa sababu kila kocha mpya anapokuja basi kuna lundo la wachezaji hawafiti, na ikitokea ameondoka anaondoka na viwango vyao, atakuja mwingine naye hivyo hivyo. Mwisho wa siku kila msimu timu inasajili wachezaji 10 na kuendelea. Hiyo ndiyo hasara ya kutofuata na kulinda falsafa mama ya klabu. Hili litazamwe upya, na hii ndiyo shida ya kumkosa mtu kama mkurugenzi wa ufundi katika timu.
4. Mashabiki.
Moja kati ya maeneo mfu ni eneo la mashabiki, yaani huku ndio kuna uzembe mkubwa sana. Klabu haijui inawezaje kutengeneza hela kupitia mashabiki. Badala ya kukomaa na kuombaomba na kusemwa sana, klabu ingeanza kujikita kwa mashabiki. Kwanza ianze na usajili wa wanachama na mashabiki, ije na mipango mikakati ya kutengeneza mfumo wa mashabiki kuilipa klabu kila mwezi. Lakini pia eneo la ushangiliaji lazima litazamwe upya, lazima liundiwe mipango mikali. Hivi Tanzania tunashindwa vipi kuwa na mashabiki kama wa Al Ahly, Wydad au Blue Lions wa Al Hilal? Tuachane na habari za kapu la magoli. Umaarufu usiwe kwa shabiki mmoja mmoja, huu hauna faida. Umaarufu uje kwa timu nzima kutokana na staili yao ya ushangiliaji. Klabu imeshindwa kabisa kuwekeza kwa mchezaji wa 12. Ni muda wa kufanya hivyo sasa na wala sio kesho. Mashabiki wa timu kubwa wana tabia za Wydad, Al Ahly, Liverpool na Al Hilal. Hawa wengine ni wa timu ndogo. Kwa leo acha niishie hapa. Ongezea na sababu zako hapo chini. Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.